Kulingana na muktadha wa kile ambacho nataka kukizungumzia, kwa ujumla kiongozi ni mtu anayewaongoza wengine. Na kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kutoa mwongozo na mwelekeo wa kikundi, watu ama taifa fulani ambalo analiongoza. Unaweza kuwa kiongozi wa jamii, unaweza kuwa kiongozi wa familia, lakini hata wewe mwenyewe ni kiongozi. Kila mtu ni kiongozi, maana maisha yako yanahitaji kiongozi, yanahitaji mwelekeo, yanahitaji mtu wa kudirect. Kwa hiyo kila mmoja ni kiongozi. Katika jamii, kiongozi anaweza kuwa mtu anayeshikilia nafasi ya uongozi kama vile mkuu wa kijiji, mwalimu, kiongozi wa kidini na kadhalika. Hao wote ni viongozi. Na huwezi kuwa kiongozi kama wewe mwenyewe huwezi kuongoza maisha yako. Na ndio maana nikasema kila mtu ni kiongozi. Unapaswa kujua namna ya kuongoza maisha yako, namna ya kusimamia mambo yako. Unafaa kuwa kiongozi wa wengine. Lakini ikiwa wewe mwenyewe huwezi kujiongoza, hutafaa kuwa kiongozi kwa watu. Neno kiongozi ama leader ni mtangulizi. Kiongozi ni mwelekezaji au ni mtu anayeonyesha njia. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 12:28 anaelezea hapo. Kwa hiyo kiongozi ni lazima uone mbali mahali ambapo wengine hawapaoni. Kiongozi ni lazima uwe na upeo. Kiongozi ni lazima utambue njia sahihi ni ipi. Sasa nizungumzie sifa za kiongozi bora, maana kuna kiongozi bora na kuna viongozi ambao sio bora. Hapa tunaelezea kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayeishi maisha yanayofanana na kile anachokizungumza. Kiongozi bora ni yule anayeishi maisha yanayofanana na kile anachoelekeza. Kiongozi bora ni yule ambaye anapoambia watu tufanye hivi, yeye anakuwa mfano wa kuanza na kutenda. Hivyo watu wanamuiga, watu wanaona mfano kwake na wanahamasika kufanya kile ambacho amewashauri kufanya. Kiongozi hapaswi kusema tu. Kiongozi hastahili kuelekeza tu. Kiongozi hapaswi kutoa oda tu. Kiongozi anapaswa kuonyesha mfano wa kile ambacho ametoa maelekezo kifanyike. Lakini kiongozi ni mtu anayetegemewa kuwa na mtazamo mzuri na wa juu juu ya watu wengine. Mtu ambaye anawapenda wengine, mtu ambaye anajali mambo ya wengine, huyo ni kiongozi bora. Lakini sifa nyingine ya kiongozi bora ni mtu anayelinda maadili. Mtu anayejua kwamba azungumze vipi, anazungumza na akina nani, aishije, aweje, avaeje. Kwa sababu ni kiongozi, anajua yeye ni kioo cha jamii, yeye ni kioo cha kanisa, taifa linamtegemea, watu wanamwangalia. Anapaswa kutembea kwa uangalifu, anapaswa kuongea kwa uangalifu, anapaswa kutenda kila jambo kwa uangalifu na kwa ustadi. Kiongozi lazima awe na maadili, maana watu unaowaongoza watakapokosa maadili mema, utawakaripia, utawaonya, utawaelekeza. Hivyo kama kiongozi huna maadili, huwezi kuwaonyesha unaowaongoza maadili mema. Lakini sifa nyingine ya kiongozi bora ni mtu anayetambua na kujali mahitaji ya wengine, wale unaowasimamia, wale unaowaongoza, aidha ni kanisani, aidha ni katika kijiji, kitongoji, katika kata, wale watu unaowaongoza pale ofisini, ile kwaya unayoisimamia, unapaswa kujali maslahi yao, unapaswa kujali mahitaji yao, unapaswa kuangalia ni mambo gani ambao wanayahitaji ambayo ni ya msingi katika maisha yao.
Jali wengine. Kiongozi bora anajali wengine. Na kama kiongozi utajikuta wewe ni mbinafsi, kila jambo unataka la kwako, mapendekezo ya kwako, hujali wale unaowaongoza, utakosa sifa ya kuwa kiongozi bora. Lakini sifa nyingine ambayo viongozi wengi wameshindwa kuwa nayo, kiongozi bora ni lazima awe mvumilivu. Unaongoza watu wa namna tofauti, unaongoza watu wa rika tofauti, unaongoza watu wa jinsia tofauti. Unapaswa kuchukuliana nao, unapaswa kuwabeba na madhaifu yao, unapaswa kujua huyu hana spidi ya wenzake. Hivyo kiongozi ni mtu anayevumilia. Haijalishi watakusema vibaya, haijalishi watakuteta, haijalishi watakudharau, haijalishi itakuwaje. Kiongozi anapaswa kuonyesha uvumilivu, na mtu mvumilivu yeye ni mkomavu. Kiongozi ukikosa uvumilivu, umekosa sifa ya kuwa kiongozi. Katika uongozi kunahitajika kuwa na kifua, kunahitajika kuwa na hekima, kunahitajika kuwa na akili. Na kiongozi akikosa uvumilivu hawezi akatoboa. Nichukulie tu mfano wa kwaya. Wanakwaya mko karibu, kwa hiyo nitawatumia sana. Ukiwa kiongozi wa kwaya, afadhali ungepatiwa kuliongoza kanisa. Kama hujaimba kwaya unaweza usielewe. Kupewa kwaya ya watu 20, 30, 40 kuwaongoza, afadhali shemasi mkuu ama mzee wa kanisa. Kila mtu kuna chake anataka. Mnapatana kabisa kwamba tutashona gauni na litakuwa refu lililomwagika na mikono yetu itakuwa 3/4. Dada mmoja mwimbaji wa solo anasema lazima niwe tofauti na wanakwaya. Lazima nionekane mtu ambaye ni wa kipekee. Anakuja ameshona kimkono chake cha juu hapa, kifupi tu. Kiongozi amchukulie hatua gani? Kiongozi amsimamishe kuimba? Hawezi. Maana tutaimba wimbo fulani ambao unatutoa, wimbo ambao ndio umebeba kwaya. Inabidi unanywea, unamwacha anaimba, lakini tayari amekiuka utaratibu wa kwaya. Kiongozi wa nidhamu anashindwa namna ya kumshughulikia. Akiwa mkali kiongozi wa nidhamu, mwalimu anasema mnaniharibia waimbaji ninaowategemea, mwenyekiti nitakuachia kwaya yako. Kama huna hekima, kama wewe si mvumilivu, kama huwezi kubebea watu wako madhaifu yao, kama kiongozi waweza isambaratisha kwaya. Nilisimamia kwaya fulani ambayo ni kubwa, lakini ndani ya kwaya mimi nilikuwa mdogo kuliko wote kwa umri. Katika kwaya ile kuna watu wenye fedha, lakini kuna watu wamesoma, watu wana uwezo wao. Kwanza unaposema kitu wanakuangalia mguuni mpaka kichwani, huyu ni nani, anasema nini? Kiongozi ni lazima uwe mnyenyekevu, ukubali kubeba madhaifu yao. Na huyu ambaye amefanya kinyume na utaratibu, una namna ya kumsaidia kwa uzuri na bado akarekebishika na kwaya ikaendelea. Ulizuka mtindo wa wanakwaya walikuwa wanakata lipanki fulani, alafu wanarashia nywele dawa. Yaani ukiangalia unasema ni watoto wa ndama yani amelambwa, mtoto wa ndama amelambwa na mama yake. Nywele hazipendezi, sijui zinakakaaje. Lakini hawa ambao ni wakorofi hivyo ndio wameishikilia kwaya. Unambeba pembeni, unaongea naye, unaomba naye, unamtia nguvu, unamwambia ukiharibu wewe grupu kubwa litakufuata na mambo yataharibika. Tunakutegemea, ninakuombea. Kuwa mtu ambaye unafaa kuisaidia kwaya. Ukibadilika 1, 2, 3, 4, 5, utakuwa mwanakwaya mzuri. Unamkuta anaenda anabadilisha na mambo yanakuwa mazuri, kwaya inaendelea, unapiga hatua. Kwa hiyo kiongozi ni lazima awe mvumilivu. Na mtu mvumilivu anapomfanyia mtu kazi, hata yule aliyefanyiwa kazi anasema kweli kiongozi amenivumilia. Lakini sifa nyingine, kiongozi bora anafanya kazi kama timu.
Makundi, hafanyi binafsi, haelekezi tu, wanafanya kwa pamoja, kwa mshikamano. Huyo ni kiongozi bora. Kiongozi bora anahusisha watu wa jinsia zote, si mbaguzi, watu wa levo zote, wenye fedha na wasio na fedha, waliosoma na wasiosoma, wenye afya na wasio na afya, walemavu na ambao wako sawa. Kiongozi anawachukua watu wakiwa wote sawa na anawahusisha, na kila mmoja anamjali na kumheshimu. Hiyo ni sifa ya kiongozi. Kiongozi bora anawasiliana vyema na watu. Anapoulizwa swali analijibu kwa namna nzuri. Kiongozi bora anapowafuatilia watu wake anatumia kauli njema, hana matabaka. Lakini kiongozi bora anakuwa na malengo, sio mtu wa kwenda kwenda tu, sio mtu wa kupapukia mambo, sio zimamoto. Maana kuna kiongozi ambaye hakuwa na mpango. Mwenyekiti wa kwaya hukuwa na mpango, mwaka huu mtashona sare tatu. Kwa kuona tu kwaya fulani imeshashona sare mbili tatu, unasema tunajibu mapigo. Inafika hatua mpaka mnajiingiza kwenye madeni. Kiongozi bora ana mipango, ana malengo, ana mikakati. Mwaka fulani mwenyekiti fulani akaambiwa huyu ni mwenyekiti feki, hana uwezo. Mwenyekiti waliopita ndio walikuwa na uwezo wa kuongoza kwaya fulani. Yule mwenyekiti akajititimua, akafanya bidii, akakopa sare, wanakwaya wakapewa, wakavaa. Kwenye kambi moja walikuwa wamevaa sare nne, sare nne mpya. Baada ya hapo adai fedha zake sasa kwa wanakwaya, maana walipewa tu wavae. Ilikuwa kasheshe. Tatizo ni nini? Amelipuka, hakuwa na mpango. Wanakwaya naye alifurahi kuvaa, lakini wakati ulipofika wa kurejesha, kasheshe. Na mwingine anamwambia, bwana, mimi labda nikurudishie, lakini si alishavaa kwenye makambi, ameosha. Huyo ni kiongozi ambaye hana malengo. Lakini sifa ya mwisho ambayo nitaizungumzia hapa, wako viongozi wengi ambao tunawasoma katika Biblia. Hapa ninazungumzia zaidi kiongozi wa kiroho, mtu anayeheshimu mambo matakatifu. Kiongozi bora wa kiroho na wa mafanikio ni lazima aheshimu mambo matakatifu. Na kiongozi huyu atakapoheshimu mambo matakatifu atakuwa tayari kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Lakini kiongozi wa kiroho anapaswa kujisalimisha kwa mamlaka ya Mungu, anapaswa kujiachilia kikamilifu kwa Mungu wake. Mungu ndiye amuelekeze, Mungu ndiye amuonyeshe, Mungu ndiye amuongoze, Mungu ndiye awe kila kitu katika uongozi wake. Kiongozi wa kiroho utakapoacha kujisalimisha kwa mamlaka ya Mungu, utafanya mambo yako na hayataleta manufaa. Kiongozi wa kwanza wa kiroho aliyefanya vizuri ni mzee Nuhu. Ukisoma katika Biblia utamuona Nuhu alikuwa kiongozi mzuri ambaye akijenga safina naye alijenga. Alichukua vipimo kwa maelekezo ya Mungu na akaitengeneza safina kama alivyoelekezwa. Akatoa maelekezo kwa watu waliotii waliona mafanikio, waliodharau walipata walichokihitaji. Hivyo Nuhu ni kiongozi wa kwanza, kiongozi wa kiroho bora mwenye sifa ya kuigwa. Kiongozi wa pili tunamuona Abraham, naye pia ni kiongozi mzuri katika Biblia, tunasoma habari zake. Lakini kiongozi wa tatu tunamuona Joshua. Joshua akiongoza Israel. Kwanza alikuwa mtu jasiri, mtu anayeona mbali. Wengine walipoona majitu, wengine walipoona vitu hatutafanikiwa, hatutaweza, Joshua yeye aliona kwamba hapa tutafanikiwa. Joshua ni kiongozi aliyekuwa hakati tamaa. Joshua ni kiongozi ambaye alikuwa haogopi. Joshua ni kiongozi ambaye alikuwa anamtegemea Mungu. Alisalimisha maisha yake kwa mamlaka ya mbingu, na hivyo Mungu alimdirect, Mungu alimuongoza. Kila hatua aliyopiga alipiga akiwa na Mungu. Na Joshua tunamuona kwamba ni kiongozi bora tunayemsoma katika Biblia. Lakini kiongozi bora wa kiroho ni yule anayetumika, si kutumikiwa.
Yeye ni mtumishi, sio bosi. Kuwatumikia wengine ndiyo maana halisi ya utumishi. Ukisoma katika Mathayo 20 mstari wa 25 utakwenda mpaka 28, anaelezea kwamba anayetaka kuwa mkubwa, anayetaka kuheshimika, ni lazima ashuke na kuwatumikia wa chini yake. Tofauti na hivyo, viongozi tumekuwa mabosi, viongozi tumekuwa mungu watu, viongozi tunataka kuthaminiwa zaidi, viongozi tunataka kufahamika. Mtu anasimama anasema, nimeongea kama mzee wa kanisa. Unajua anatambulisha mamlaka yake, anataka aonekane yeye ni nani. Wewe ni mzee wa kanisa, unafahamika tu. Ukijisalimisha kwa mamlaka ya Mungu, unaposimama mbele ya kanisa, linajua tu kwamba anayezungumza ni Mungu kupitia mzee wa kanisa, anayezungumza ni mchungaji kupitia Mungu. Kwa hiyo kiongozi anatumika, anakuwa mfano kwa wale anaowatumikia. Lakini jambo lingine, kiongozi wa kiroho ni mwenye kulichunga kundi kwa uangalifu na kwa uadilifu. Sio kulisimamia tu. Kuna tofauti ya kusimamia kundi na kulichunga. Mchungaji anatafuta malisho, anatafuta usalama wa kundi, anahakikisha kila kondoo amekula, ameshiba, yu salama. Kondoo ambaye ni mgonjwa anambeba, anamsaidia. Yeye si msimamizi, ni mchungaji. Na viongozi wote wa kiroho, mbingu zinatarajia kutuona tukiwa na spiriti ya uchungaji, spiriti ya kupenda, spiriti ya kujali, na hiyo ndiyo itakayokuwa sifa ya kiongozi wa kiroho. Petro wa kwanza 5:1 mpaka 5, kuna mambo yanazungumziwa pale. Kiongozi wa kiroho si mtu mwenye kupenda fedha ya aibu. Sasa mnielewe, msije mkasema mchungaji alitufundisha viongozi hatutakiwi tupende fedha. Hakuna jambo linakwenda bila fedha. Ukiwa umevaa vizuri ni fedha, ukiwa umependeza fedha, ukiwa na kagari umekula vizuri umevaa vizuri fedha. Fedha ni nzuri na ni ya maana na ni ya muhimu kwa kiongozi, lakini kiongozi, Biblia inakushauri kwamba usipende fedha ya aibu, fedha ambayo itakuletea fedheha, fedha ambayo itakufanya Mungu wako asionekane, fedha ambayo italidharau jina la Bwana. Kiongozi, usipende fedha ya aibu. Lakini kiongozi wa kiroho unatakiwa kuwa mfano kwa kundi. Kundi linapoangalia linasema kiongozi wetu ni bora, kiongozi wetu anafaa, ningekuwa kama kiongozi ingependeza. Kila mtu atamani kuwa kama wewe. Ukiongelea mambo ya maombi, wewe ni kipaumbele. Ukiongelea kuhusu kutoa, wewe ni wa kwanza. Ukiongelea kuhusu kuja ibadani, wewe unahudhuria. Ukiongelea mambo ya kiroho, wewe uko namba moja. Kiongozi wa kiroho anapaswa kuwa mfano katika kundi lake. Lakini kiongozi wa kiroho ni mnyenyekevu kama Yesu. Lakini sifa ya kiongozi wa kiroho ni kuwajua anaowaongoza kwa majina yao. Awajue. Mzee wa kanisa wa Shams, wajue waumini wako ni wengi, lakini unatakiwa kuwajua. Na unajua utawajuaje? Ukiwa na desturi ya kuwatembelea, ukiwa na desturi ya kuomba nao, ukiwa na desturi ya kuwashauri, kuwa karibu nao, utawajua. Lakini ukija kukutana nao kanisani tu, utaona sura zao, hutajua majina. Kiongozi wa kiroho ajue anaowaongoza, na ikiwezekana ajue na majina yao, ajue na tabia zao, ajue wanakoishi. Hiyo ni sifa ya kiongozi bora. Lakini kiongozi anapaswa kujua udhaifu na uwezo wa wale anaowaongoza. Lazima ujue kwamba mwalimu ana uwezo wa kusimamia shule ya Sabato, lakini daktari fulani nikimweka kwenye kitengo cha ushuhudiaji yuko vizuri. Huyu naye akiwekwa kwa masuala ya usimamizi wa fedha yuko vizuri. Huyu naye nikimweka hapa anafaa, lakini huyu nikimwachia jukumu hili nitakuta mambo yameharibika. Kiongozi lazima ujue tabia za watu wako, madhaifu yao na uwezo wao.
Wa kiroho aweza kuwa mtu wa umri wowote, ikiwa tu Bwana amemchagua, ikiwa tu Bwana amemteua. Unapaswa kumheshimu, unapaswa kumsikiliza. Kiongozi bora anachaguliwa mwenye uwezo, heshima, busara na mcha Mungu. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho hatuangalii umri wako, hatuangalii uwezo wa kifedha, hatuangalii umesoma mpaka wapi. Kiongozi wa kiroho haijalishi kimo, haijalishi umri, haijalishi uwezo, haijalishi umbo lake, anahitajika mcha Mungu na aliyejitoa kwa kazi ya Mungu. Na waumini tunapochaguliwa viongozi, Mungu anapowachagua na kuwateua viongozi kanisani, haijalishi ni wadogo kwetu kwa umri ama vipi, tunapaswa kuheshimu. Kwa wakati huo Mungu anazungumza kupitia wao. Mzee wako wa kanisa umempita umri, mheshimu kama mzee wa kanisa. Kiongozi wako wa idara mheshimu kama kiongozi wako. Kiongozi wa kwaya mheshimu kama kiongozi. Anaposimama kwenye jukumu lake, yeye sio mtoto tena, ni kiongozi wako, na mbingu zinamtambua kama kiongozi. Mfano ni Daudi. Daudi alipowekewa mafuta, hata baba yake alimheshimu. Walipoona tayari amewekewa mafuta kwamba huyu ni kiongozi, baba yake Daudi mwenyewe hakumchukua Daudi kama mtoto, hakumchukua kama kijana wake mdogo, hakumchukua kama mtu wa kawaida, alimchukua kama kiongozi. Alipomuona alimheshimu. Mwinjilisti Regina anaweza yeye akamuelewa mzee wangu na Bwana Juli. Juzi juzi hapa nilipotoka tu chuoni, nilifika mahali fulani, kuna msiba pale kijijini kwetu, kulikuwa kumejaa, kwa mahema yamejaa, wameweka na viti vimejaa, watu wamejaa. Sasa nilipofika hakuna mahali pa kukaa, nikasimama mahali kando hapo kwa mahema, hakuna mahali pa kukaa, maeneo ya Lungwana pale. Mzee wangu alikuwepo mahali amekaa naye na wazee wenzake. Alipoangalia akaona nimesimama mahali fulani, mzee akaja akaniita. Aliponiita tukaenda naye pale, akanipisha kiti chake, akaniambia, mchungaji, kaa hapa. Unajua ni baba yangu huyo. Ile kitu nikasema, hivi unajua nisingekuwa mchungaji nisingepewa hiyo heshima haraka haraka. Kwa hiyo hakunipa kama nani, aliheshimu jina mchungaji, hakuniona kama mtoto wake tena watano. Alinichukua kama mchungaji, akaniambia keti hapa. Na unajua mzee alitumia tekniki moja kali. Aliponipisha, wale wasiotambua uwepo wa mchungaji nao walipisha mzee. Kwa hiyo mzee akakaa na mimi nikakaa. Uchungaji raha. Ningesimama miguu ingie tumboni siku hiyo. Na kwaya zilikuwa zinaimba, ibada ilikuwa ndefu, lakini nikapewa kiti mahali nikatulia. Wakati chakula watu walikuwa wanaenda kusafu pale, mtu mmoja akaambiwa utampelekea mchungaji. Juli, hiyo ni ya wachungaji tu, sio ya kwenu bwana. Kwa hiyo ukiwa mtumishi, Mungu akikuwekea mikono unaheshimika. Baba yake Daudi alimheshimu Daudi kama kiongozi, hakumchukulia tena kama mtoto wake. Mheshimu kiongozi, usiangalie umri wake. Inawezekana wewe ni mkubwa kwa mchungaji wako, mheshimu mchungaji, ni kiongozi wako wa kiroho. Heshima kwa viongozi inalipa. Na wengi ambao wamekosa kuwaheshimu viongozi wameingia katika madhara, wameingia katika shida. Nikiongelea heshima, siongelei kumsalimia, siongelei kunyenyekea. Kuwa na adabu, hata mdomo wako usizungumze mabaya, usisengenye, usichafue kuhusu kiongozi wako. Unaposikia watu wanazungumza kuhusu mchungaji, wanazungumza kuhusu mzee wa kanisa, wanamsema vibaya, funga mdomo wako, na ikiwezekana ondoka katika hilo grupu, nenda kaa mbali, maana watakuwa. Kiongozi aliyeteuliwa na Mungu anapaswa kuheshimiwa. Nilikuwa najenga dhana kwamba kiongozi sio umri, kiongozi sio fedha, Kiongozi sio umbo lako. Kiongozi ni mamlaka inayotoka kwa Mungu. Na Mungu akikupatia nafasi hiyo, wewe unayeongozwa na huyo aliye mdogo, mheshimu. Lakini kiongozi wa kiroho anatarajiwa kuwa mtu anayeweza kufuatwa, kuigwa, mwenye sifa njema. Watu wanapomuona, watu wanasema napenda kuvaa kama Pastor Temba, anavaa kichungaji, yuko smart. Hebu imagine ungemkuta Pastor Temba amevaa suruali alafu hana mkanda, hana soksi, unamchukuliaje? Hafai kuiga tena. Namchukulia Pastor Jeff amevaa kihunihuni, amevaa mlegezo, hafai kuigwa tena. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe mfano, mfano kwa maneno, mfano kwa matendo, mfano kwa unavyovaa, unavyozungumza na kadhalika. Uwe mfano bora. Na hii sio kwa wachungaji, ni kwa kila aliye kiongozi. Nikiongelea kiongozi, mama wewe ni kiongozi, baba wewe ni kiongozi, unavaaje pale nyumbani? Watoto wako wanakuigaje? Jamii inakuchukuliaje? Kama mama unavaa vinguo ambavyo si vya adabu, unategemea watoto wavaeje? Kama baba unazungumza mambo yasiyofaa, unategemea na watoto wafanyeje? Kiongozi ni lazima ajitambue kwamba yeye ni mfano wa kuigwa, hivyo lazima awe na sifa njema. Na ili uwe na sifa njema, ili uwe na tabia njema ya kuigwa, wewe kiongozi na wewe wa kumwiga si mwingine, unapaswa kuiga kwa Yesu Kristo. Unapaswa kuiga kwa Kristo. Yeye ndiye kiongozi bora wa kuigwa na viongozi. Na kama kiongozi mimi nitamwiga Kristo, nitafanana na Kristo. Wale ninaowaongoza watakaponiona mimi na kuniiga mimi, wote tutafanana na Kristo. Maana kiongozi amemwiga Kristo, waumini wamemwiga kiongozi, hivyo wote wamefanana na Kristo, maana tabia na mienendo yao wameisalimisha kwa mamlaka ya kimbingu. Kiongozi unapaswa kuwa mfano bora. Timotheo wa kwanza 2, ni wajibu wa waumini washiriki kuwaombea viongozi wao. Viongozi wanahitaji kutegemezwa kwa ushauri na kwa maombi pia. Utashangaa waumini hatuendi kuwatembelea wazee wa kanisa na kuomba nao. Utashangaa waumini hatuendi kuwatembelea wachungaji na kuomba nao. Sikia nikwambie, mchungaji, mzee wako wa kanisa, naye pia anatamani kutegemezwa kwa maombi na ushauri. Na huo ni wajibu wa waumini ambao Timotheo anatushauri kwamba tunapaswa kuwaombea, lakini pia tunapaswa kuwatembelea na kuwashauri. Kiongozi wa kiroho lazima awe na kanuni. Kiongozi wa kiroho ana kanuni. Kiongozi wa kiroho ni lazima ajue kwamba uongozi wake ni wa kuwaongoza watu kwa ajenda moja tu ya kuwapeleka mbinguni. Ajenda ya maisha yanayomtukuza Mungu. Ziko sifa nne ama majukumu manne ambayo ni kanuni hizi za kiongozi huyu wa kiroho. Jambo la kwanza, mbingu zinakutarajia kama kiongozi wa kiroho kuwaondoa watu walipo na kuwapeleka pale ambapo Mungu anahitaji wawepo. Wafanye watu wa kiroho, wafanye watu wafikirie ya kimbingu, wafanye watu mawazo yao, fikra zao zihame kuwa watu wa kidunia, waelekeze akili, mawazo na fikra mbinguni. Kwa hiyo wataishi mbinguni, wataishi duniani, lakini kama wasafiri wa mbinguni. Wataishi duniani, lakini hawatabebwa na mambo ya kidunia. Kiongozi unapaswa kujua kwamba jukumu lako ni kuwaondoa watu mahali walipo na kuwaelekeza pale ambapo Mungu ametarajia wafike. Kuwafanya waumini waone umuhimu wa ibada. Kiongozi wa kwaya, ikiwa wanakwaya wako hawahudhurii ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa, Siku za maombi, wewe huna kwaya ya kiroho, una kikundi fulani tu. Kiongozi wa wanawake, kiongozi wa vijana, Pathfinder, Adventurer, ikiwa kundi unaloliongoza halijihusishi kwa mambo ya ibada, jua kwamba una jukumu la kufanya kuwatoa katika akili na mawazo ya kidunia ili akili zao zipende ibada, ambayo ndiyo itafanya mawazo, akili na tabia zao kuwa za kimbingu. Usikubali kuwa na watu ambao unawaongoza na hawaoni umuhimu wa ibada. Hata awe mpiga kinanda mzuri, hata awe soprano mzuri, hata awe ni kiongozi wa majengo mzuri, endapo yeye hatilii umuhimu wa ibada, msaidie, maana huyo utampoteza, utamwacha katika dunia hiyo. Lakini ukiongoza watu ambao hawaoni umuhimu wa kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu, bado una kazi ya ziada. Wasaidie kuona umuhimu wa zaka na sadaka. Hapo sitauliza wangapi ni waaminifu kwa swala la zaka na sadaka, lakini unapaswa kujihoji na kuangalia, je, vipimo vya kimbingu vinanichukuliaje? Kama mimi ni mhubiri lakini ninakula zaka na sadaka, hakuna lolote ninalofanya. Kwanza ninawaandaa wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nitabaki. Mwanakwaya unaimba, utoi zaka na sadaka, kadhalika na wewe utasaidia wengi kumjua Yesu, wengi kuokolewa, wengi kwenda mbinguni. Matokeo yake wewe utakuwa kubaki. Lakini pia wasaidie unaoongoza kutumia talanta zao vizuri. Kila mmoja atumie talanta yake kadri alivyojaliwa. Hiyo ni sifa ya kiongozi wa kiroho, kuwasaidia watu watambue talanta zao na wazifanyie kazi. Lakini mwisho kabisa, katika sifa hii ya kwanza ya kiongozi kuwatoa mahali walipo watu na kuwapeleka mahali ambapo Mungu anatarajia, ni kuwafanya watu waone umuhimu wa kuishi maisha matakatifu wakiwa hapa duniani. Wajue wanapaswa kula nini, wapaswa kuvaa vipi, wapaswa kuongea nini. Hilo ni jukumu la kiongozi wa kiroho. Lakini kanuni ya pili ya kiongozi wa kiroho, anapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu, kutambua kwamba hawezi kumbadilisha mtu, huwezi kumuongoa mtu, huwezi kufanya lolote, maana hiyo sio kazi yako. Kubadilisha watu, kusaidia watu ni kazi ya Roho Mtakatifu peke yake. Hivyo kiongozi wa kiroho ni lazima ategemee usaidizi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Endapo wewe ni kiongozi lakini hitaji lako kubwa kila siku sio kudai nguvu ya Roho Mtakatifu, hutaweza kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho daima atakuwa mtu wa maombi binafsi. Sio maombi kwa sababu tumepanga twende mlimani, kwa sababu Jumatano tutafunga, kwa sababu kwaya tutaombea uimbaji wetu. No, kiongozi anakuwa na maombi yake binafsi, kudai, kuomba, kuhitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yake. Na kiongozi ukikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, unaowaongoza watakuona mtu wa kawaida. Kiongozi ukikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, utakayozungumza mengi yatapingwa. Kiongozi ukikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, watu watakuchukulia wa kawaida. Lakini ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, utawaambukiza na kundi unaloliongoza, utawashauri, utawaonyesha umuhimu wa mambo ya kiroho, umuhimu wa maombi, nao watajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanuni ya tatu kwa kiongozi wa kiroho, anawajibika kwa Mungu daima. Wanamtazama Mungu katika kila jambo. Utendaji wao hawafanyi kuwaridhisha viongozi, bali kwa ajili ya Mungu. Kwaya mnaambiwa kwamba goli lenu tunahitaji msaidie kanisa milioni 3. Kwaya isiyo ya kiroho watang'ang'ana, watafanya wawezavyo wazipate milioni 3. Wanaweza kufikia goli na wanaweza wasifikie. Kwa nini? Watakuwa na manunguniko, malalamiko, hawatajisikia kutumika, hawatajisikia kutoa. Lakini waliojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wanaojua kwamba daima wanapaswa kutumika kwa Mungu wao, Hawatatoa kutimiza goli la milioni 3, watatoa kwa sababu wanajua Bwana amewapatia nini. Watatoa kwa sababu wanajua baraka zao zinatokana na Mungu. Watatoa kwa sababu wanajua asingewapatia Mungu uwezo, nguvu, fedha, kazi, cheo, biashara, wao wangekuwa bure. Hivyo watatoa, nawezekana wakatoa wakapita kiwango, maana wanajua wanayemtumikia. Ukijua unayemtumikia siku zote hutafanya kwa kutimiza magoli na malengo, utafanya kwa sababu kuna msukumo ndani yako. Magoli ni ya kibinadamu na sio dhambi kuyatimiza, lakini fanya kwa msukumo wa ndani, fanya kwa kutambua ni nani unayemfanyia. Unapewa goli la shilingi 100,000. Mr. Julius, unajua kanisa la Simanjiro labda hawakuelewi vizuri, huyu ni ndugu yangu Juli. Ukimwambia achangie 50,000, 10,000, kusema ukweli hiyo ni umeiona kibinadamu, lakini sio level yako. Hata kama Juli utajiangalia unavyovaa, utaangalia afya yako, utaangalia mwonekano wako, jinsi ulivyo, wewe sio wa fedha hiyo ya kupangiwa. Na kama umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, unajua kwamba unajumuika kwa nani, utatoa 50 uliopangiwa plus utaongeza, maana unatambua ni nani unayemtumikia. Nimetoa tu mfano kwa ndugu yangu huyo, lakini na kwa wengine wengi tunapaswa kufanya kwa kutimiza agizo la Mungu, kuwajibika kwake, si kutimiza malengo. Lakini jambo la nne ambalo litakuwa la mwisho, watu wanaoongozwa na Roho, kiongozi wa kiroho anatoa maelekezo ya utendaji kutoka kwa Mungu. Hatoi, haelekezi mambo yake binafsi, haelekezi kwa kumwiga fulani. Anaisikia sauti ya Mungu, na Mungu akizungumza anajua ni Mungu amezungumza, na anatii maagizo ya Mungu, naye anayatoa kwa wanaowaongoza, na kwa sababu yametoka kwa Mungu atayatekeleza kwa urahisi. Ikiwa Mungu amekutuma, atakupatia na mbinu za kutekeleza. Atatamani kutimiza mpango wa Mungu maishani mwake. Endapo utafanya kwa kuongozwa na Roho wa Mungu kama kiongozi, utaona manufaa, utaona mafanikio na mambo yako yatakuwa mazuri. Ni imani yangu kwamba Wanasimanjiro, kwaya yangu ya Shamsi, kutoka sasa na kuendelea, kila mmoja hatafanya kwa sababu mchungaji amesema, hatafanya kwa sababu kiongozi amesema. Kila mmoja atakaposikia jukumu atajipima, atajihoji, atajiuliza na kutimiza, akijua kwamba anawajibika kwa Mungu wake. Ninatarajia kuona viongozi ambao watafanya kwa ufanisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutafanikiwa tutakapozishikilia hizi kanuni nne za uongozi wa kiroho. Tutafanikiwa, kanisa litapiga hatua, kwaya zitaimba kwa kiroho, maidara yatainuka, mambo yatakuwa mazuri. Kila tunachokifanya tutakionea faida yake. Kwa nini? Tumesikia maagizo na maelekezo kwa Mungu, tumesalimisha maisha yetu kwa Mungu, lakini zaidi sana tumekubali kuongozwa na kushauriwa na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo nitoe wito kwa viongozi, kwa wanakwaya, kwa waumini. Kuna mtu anasema kuna mahali huenda nilifanya kwa nguvu zangu binafsi, kwa uwezo wangu binafsi, ndio maana huenda idara haikwenda vizuri, ndio maana kwaya haijaendelea vizuri, ndio maana kanisa lifanya vizuri, ndio maana hata mimi sijafanikiwa, kwa sababu sijamsikiliza Mungu, sijahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini kuanzia sasa ninamwambia Yesu, kwa huruma yako nisaidie niwe kiongozi bora wa kiroho, kuwaleta wengi kwako, lakini na mimi nitengenezwe kuwa raia wa mbinguni. Mtu ambaye anatamani jambo hilo asimame tuombe pamoja naye. Bwana, ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, Kila saa. Mchungaji Temba, njoo bariki kutaniko hili na umuombe Bwana kwamba atusaidie tukawe viongozi wazuri wa kiroho ambao tutawasaidia wengi kwenda mbinguni, lakini nasi tutakuwa miongoni mwa wale ambao wanakwenda mbinguni. Karibu kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sababu ya neno hili ambalo tumelipokea kwa mtumishi wako katika kipindi hiki cha uongozi. Wote hapa ni viongozi kwa sababu umetupa watu wa kuongoza. Ni mama sehemu fulani, tunaongoza familia. Ni baba sehemu fulani, tunaongoza familia. Lakini hapa kanisani tuko katika idara fulani, tunaongoza wale wakuu wa idara. Ni wazee wa kanisa, tunaongoza washiriki. Hivyo Bwana, kwa namna moja au nyingine, tusipoongozwa na Roho wako Mtakatifu hatutaweza kwenda. Tunaomba sasa, kama vile ulivyosema katika kile kitabu cha Luka kwamba ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa vipawa vyema watoto wetu, je, Roho wewe hutazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa sababu hii na kwa sababu ya semina ya mtumishi wako, ninaomba Bwana utujalie uwezo na nguvu ya kumwomba Roho Mtakatifu amwagwe kwetu kwa viwango vya juu ili tuweze kuyafanya mapenzi yako. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen.